Basi yule mzee akati yuko njiani anaenda kule, huwezi kuamini mzee alikutana na wale watu wangu kutoka kuzimu.
Wale wawili. Mhm.
Wale bana walimzuia yule mzee kwenda kule.
Walimzuia.
Walimzuia.
Sawa.
Akamwambia yule aliyekutuma, akamwambia sisi tumekuzuia.
Mhm.
Na kesho ajipange kwenda kwenye mashindano ya waganga.
Sawa.
Tunahitaji tumweke awe juu zaidi ya wale.
Okay.
Na ikibidi hata wewe umsindikize. Basi yule bwana alirudi.
Mm.
Alipofika pale kwangu akawa amenielezea kile alichoambiwa kule. Nikasema wale mabwana na maana wameshajua na kile ambacho nilikuwa nazungumza na wale wazee kule.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia mzee, kama wameshakwambia mabwana hicho kitu sio mbaya, basi mimi nitaenda huko.
Mm. Ndio.
Basi kwa sababu ruhusa ilikuwa imeshatoka kwa wale mabwana, mimi sikuwa na jinsi. Ibidi nifunge safari na ule mzee pale tuondoke.
Okay.
Tukawa tumeondoka. Tumeondoka mpaka sehemu moja Kigoma.
Kigoma.
Ya.
Mm.
Kigoma kuna sehemu moja wanapatikana hawa watu wanaitwa Wabembe hawa.
Na Wabembe, okay.
Wako huko. Mzee bwana kule ndo kuna pasikie.
Mm.
Kule bwana kuna wazee ni hatari sana. Yaani kule kuna wazee, mzee akikwambia bwana wewe kesho uamki, uamki.
Mhm.
Hawa akikwambia sasa hivi kutoka ukifika kwako wewe ndio kwa heli ndio hivyo mzee. Kule kuna mabingwa, yani niacha kabisa yani.
Unaenda kweli. Sawa.
Mpaka leo kuna rafiki yangu mmoja yuko kule.
Eh.
Basi tulipofika pale
Mhm.
tukuta watu wengi ambao washakusanyika, waganga wa aina mbalimbali.
Mhm.
Kila mganga na miujiza yake anaijua yeye.
Ndio.
Basi tulipofika pale kwanza ile usiku kila mtu atakuwa aonyeshe advertise lake kwanza la uwezo alionao.
Ah, okay.
Anaweza akasimama mtu mbele hapo ukaamua kumfanyia maajabu unayojua wewe na akafanya kazi pale pale.
Mm. Mhm.
Basi mimi kuna bwana mmoja akawa yuko pale, huwa ni mzee wa kujisifu sifu sana.
Mm.
Basi yule mzee nikamwambia, sikiliza wewe. Yaani wewe mimi nakupa dakika 2 tu.
Mhm.
Nguvu zako za kiume zote nimeshazichukua.
Eh.
Yule mzee alipinga mzee, basi mimi nilinyosha mkono wangu tu kidogo.
Mm.
Basi nikamwambia mjitazame. Bado yule mzee alijitazama kila mahali.
Mm.
Nikamwambia hata anaweza kuja mwanamke hapa akakushika mpaka kesho hata akiwa uchi wewe mzee huwezi kusimama.
Ndio.
Akaniambia ni kweli? Nikamwambia yani mimi ndo nakwambia hivyo. Basi kweli alitoka binti akaenda pale kwa yule mzee, alifanya kila namna. Lakini yule mzee wapi? Nikamwambia sasa mimi nakuruhusu tena kurudisha nguvu zako ili ujue mimi ni noma. Basi mimi ninyosha kwa mara nyingine tena.
Mm.
Yule mzee kuja kujitazama hivi anajikuta yuko okay. Akaniambia bwana wewe, wewe shida wewe.
Okay, okay.
Nikamwambia basi mzee, mimi nilikuwa nimekuonyesha tu hicho, lakini hem tusubiri tuone tulichoitiwa huko ni nini zaidi.
Sikilize. Aha.
Tusikilize.
Sawa.
Basi tukawa tumekaa pale.
Mm.
Ilipofika usiku majira saa 6 akatoka yule mkuu wa waganga pale.
Mm. Ah.
Akafika akatuambia, jamani sikilizeni. Sisi hapa tumewaita kwenye mashindano.
Ndio.
Na mashindano yenyewe haya yatafanyika kesho
Mm.
mida ya saa 8.
Sawa.
Wengine wakasema kwa nini siwe sasa hivi, maana wengi tumefunga safari kutoka mbali na tumeacha majukumu. Basi mimi nilinyosha mkono wangu ningetaka kuuliza swali.
Mhm. Mm.
Ile nimenyosha mkono hivi nikawaona wale wazee na wao wakinyosha mkono, lakini kunyosha mikono yao ni ishara kuniita mimi.
Mhm.
Basi mimi ilibidi mkono wangu niushushe niwafuate wale wazee.
Mhm. Ndio.
Basi katika ile pita pita kwa watu pale, kuna sehemu nikawa nimejikwaa,
Mhm.
nikawa nimeanguka. Lakini cha ajabu nakuja kunyanyuka, wale wazee pale walipokuwa wamesimama sikuwaona.
Mm. Mhm.
Akasema mbona mchezo mdogo hata mimi naujua.
Ndio.
Basi mzee na mimi pale nimejipiga kwenye kifua changu pale kidogo, na mimi nimepotea yale mazingira. Basi wale wazee niwakuta kule nje wananisubiri.
Sawa.
Basi yule mzee mmoja akanambia, sikiliza, sisi tunataka tukusaidie wewe na wewe unataka utusaidie sisi.
Mhm. Okay.
Nikamwambia nyinyi mnataka niwasaidie nini na nyinyi mnataka mnisaidie mimi nini?
Mm.
Yule mzee mmoja akanambia, sisi tunataka wewe tukufanye kwenye mashindano
Mm.
uwe juu zaidi ya wengine.
Wakuwezeshe.
Nikamwambia maana mimi uwezo ninao wa kutosha. Yule mzee mmoja akanambia, watu wako kutoka kuzimu wamekuagiza tu.
Mm.
Huko unatakiwa utumie uganga wako kama uganga wako.
Mhm.
Lakini nguvu ya kutoka nayo kule kwa wale mabwana
Mm.
huna hata moja. Nikamwambia wewe umejuaje mzee? Yule mzee mmoja akanambia ndio. Maana mimi nimeshakuangalia, nimeshakuona. Na hata watu wako kutoka kuzimu ulinzi waliokuwekea ni ulinzi tu wewe usije kuzulika, maana bado wanakuhitaji.
Mm. Okay.
Lakini kwenye masuala mashindano kushinda hapa inatakiwa iwe juhudi zako binafsi. Nikamwambia sawa, na nyinyi mnahitaji mimi niwasaidie nini?
Mm.
Basi yule mmoja akanambia, bana, mlimuua mchungaji.
Ndio.
Aliponiambia kwamba nilimuua mchungaji mzee, sikutaka kujibu chochote kile.
Mm.
Maana nilijua ni hawa wazee nikiwasaidia kuhusu hilo swala, itakuwa ni hatari.
Mm. Sawa.
Basi pale pale mimi sikuweza kujibu, nikawa nimepotea yale mazingira.
Mm.
Na wao wakawa wamepotea, wakawa wamenifuata.
Wakufuatilia?
Ya. Nikamwambia nyinyi kama mnajipenda na kama maisha yenu mnayahitaji,
Ah.
msisubutu kabisa kuzungumzia swala la mchungaji. Nikamwambia lakini mchungaji si anafanya kazi sehemu nyingine?
Sawa.
Wakanambia ndio, lakini sio yule. Nikamwambia ndio yeye, na mimi ndo nilimfuata kule kaburini.
Mm.
Yule mmoja akanambia hapana, karudi, lakini akili sio ya kwake yule mchungaji tulikuwa tunamjua sisi. Nikamwambia jamani, kwani miujiza afanye?
Mhm.
Wakanambia anafanya. Sasa kwani yule wa kwanza alikuwa afanya miujiza? Wakanambia yule alikuwa anafanya miujiza ya kiroho, sio kama huyu miujiza anaofanya.
Mm. Mhm.
Mimi nikamwambia nyinyi miujiza ni miujiza tu. Alafu kama mnajipenda msizungumzie kabisa kuhusu swala la mchungaji.
Sawa.
Hata mimi nitawabadilika sasa hivi yani. Nimewaheshimu tu kwa sababu mlikuja kibusara kwangu. Hebu achaneni kabisa nao mambo.
Okay.
Yaani kama mkizungumzia swala kuhusu mchungaji mmegusa swala moja nyeti sana. Hebu acheni.
Mm.
Mzee mmoja alionekana kuwa na king'ang'anizi. Basi mimi nikamwambia mzee, kama unang'ang'ania hilo swala liwe la kwako, mimi sihusiki. Basi yule mzee mwingine akanambia, basi kama nao umekataa kutusaidia kwa hilo, na sisi hatuwezi kukusaidia na kwenye mashindano utafeli.
Okay.
Nikamwambia kwanza mimi kwenye mashindano penyewe yenyewe nilikuja tu basi. Shida yangu mimi naona na nyinyi. Hata mashindano yenyewe mimi sihitaji tena haya.
Sawa.
Basi mimi nitoweke lile eneo.
Uliondoka.
Niondoka. Kwamba nirudi nyumbani. Basi akati niko njiani narudi nyumbani, ile sauti ya dadangu iliniita tena.
Mm. Mhm.
Akaniambia, kaka, ungerudi hata ukakipa kijiji chetu heshima.
Yaani wachawi wa kwenye kijiji chenu.
Wapa tu tupate heshima. Wewe ndio ulikuwa tunakutegemea.
Mm.
Nikamwambia mdogo wangu, mimi na mambo mengi sana ya kufanya. Nihitaji kufanya hivyo, lakini hawa ndio kuja kuonana nao naona sio watu wema.
Mm.
Hawa wanaweza kuja kuwasababisha nyinyi mabalaa sana huku. Dadangu aling'ang'aniza sana, nikamwambia hapana dada, acha niende.
Mhm. Ndio.
Basi mimi nimeondoka pale. Ile nafika tu nyumbani, wale mabwana na wenyewe hapa.
Ndio umefika.
Yule mmoja akanambia, kwa nini unakuwa una huruma sana na watu ambao wewe Umewakuta?
Mm. Mhm.
Nikamwambia wale ni wanadamu, kuna muda mwingine wanastahili kuishi.
Ndio.
Yule mwingine akanambia yule anayetaka kukuchunguza na yule anataka kwenda kinyume na sisi, basi huna budi ya kuchukua maisha yake.
Mm. Mhm.
Nikamwambia lakini wale sio kwamba ni watu wakuja kunichunguza, ni watu walikuja kuuliza.
Sawa.
Yule mmoja akanambia walikuja kukuchunguza na kuna vitu walivyokuwa wakiuliza.
Mm. Mhm.
Nikamwambia ni kweli waliniuliza kuhusu mchungaji. Yule mwingine akamwambia ulichowajibu? Nikamwambia hata kama nikikujibu jibu la walinijibu nadhani ulilisikia wewe. Kwa mimi nitakuwa nafanya kama vile marudio tu.
Mm.
Yule mmoja akanambia sawa. Sasa sikia,
Mm.
unaweza kurudi ukaendelea na mashindano. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kuendelea na mashindano kwa sababu hata uwezo nilionao wale mabwana walionitabiria wale wakaniambia sitaweza kushinda.
Mhm.
Maana wao walitaka kunisaidia. Na mimi kwa sababu nimeshindwa kuwasaidia,
Mm.
hawawezi kunisaidia na wenyewe. Kwa hiyo sina umuhimu na hilo. Kwanza hata mashindano yenyewe mimi sina umuhimu nayo, maana kule na kijijini kwangu mimi siishi mara kwa mara.
Mm.
Mara nyingi niko huku kwenu. Yule mmoja akanambia nenda, mimi nitakusaidia, nitakupa nguvu.
Mhm.
Akanambia kwenye mashindano yako
Mm.
kabla ya kupiga hatua ya 7
Mm.
basi unatakiwa uandae fundo la dawa.
Fundo la dawa. Okay.
Ina maana andaa dawa za kila aina. Maana kuna vitu vingi sana na kuna michezo mingi sana iko ndani hapo.
Mhm. Ndio.
Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Basi nimerudi.
Mhm.
Wakati narudi nilimpa taarifa dada yangu.
Mm.
Piga zile simu zetu, kuna simu fulani zile za kichawi zile. Akaniambia unakuja kweli? Basi wakawa wamejiandaa pale kunipokea. Kwa hiyo nikaa nimefika.
Mm.
Yaani ndio nimefika tu kwa ndugu zangu hivi na wale wazee hao hapa.
Mm.
Basi mimi safari wale wazee sikutaka kuwajibu chochote kile. Kwa sababu nilikuwa nimeshawapa onyo.
Ndio.
Sikutaka kuwapa jibu la aina lolote ile. Basi
Mhm.
tukaingia kule ndani ndio mida ya saa 8 mashindano yalipoanza.
Okay.
Basi kila mmoja alikuwa kwanza tulianza kwa kuonyesha kila mmoja dawa zake pale na jinsi ya kuzitumia.
Mm.
Basi tulikuwa tunafanya michezo mbalimbali tu pale. Basi muda ulipofika kuingia kwenye shindano lenyewe,
Mm.
tukawa tumeingia, kuna chumba kina giza mzee.
Ndio.
Na kule ndani kuna joka na vichwa 7.
Ah.
Basi mimi nikaa nimekumbuka yule bwana aliponiambia kabla kupiga hatua yangu ya 7 inabidi niandae fundo la dawa.
Mhm.
Basi nilifanya hivyo.
Sawa.
Nilifanya hivyo.
Mm.
Basi nilipotembea tena kidogo kama hatua ya 3,
Ndio.
mzee, wale wazee wawili walikuja tena wakapita mbele yangu kama vile kunipoteza lengo kwa kile nilichokuwa nakifanya.
Ndio.
Basi unajua nilikasirika.
Mhm.
Nikamwambia wazee, kama mnajipenda, mjaribuni kukaa mbali na mimi. Sije nikafanya kitu kibaya sana kwenu.
Mm.
Maana niko kwenye mashindano na nikifeli nyinyi mtaubeba huo mzigo.
Ndio.
Basi nikadhani wale wazee wamenielewa.
Mm.
Basi wakati nimeendelea pale kupiga hatua ya nahesabu tena hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nilipofika hatua ya 5, bwana wale wazee walipita tena.
Mhm. Walipita tena.
Walipita tena mzee. Sasa safari ile dawa, kuna dawa fulani ilikuwa ya moto nilikuwa nimeshika mkononi.
Mm.
Siku ile mzee ilibidi niipulize kuwaelekea wale wazee.
Mhm.
Basi ikawa imechoma kwenye mgongo, wakawa wanawaka moto mgongoni.
Mhm.
Basi walipopita mzee, huwezi kuamini mzee, niliona lile joka lile sasa hivi. Lenye vichwa 7 vile.
Ndio.
Mzee ilikuwa limeachama nikiandaa kutema mate hivi. Pale pale mzee nilipotea.
Nikatoka paka nje.
Aha.
Nafika nje hivi. Mzee nawakuta wale waganga wenzangu kama wanne hivi. Wako nje pale wako hoi.
Wako hoi.
Wako hoi. Nikaambia bana vipi? Akaniambia wewe vipi? Wewe mbona umetoka humo ukiwa mzima, imekuweje? Nikamwambia bana mimi nilikuwa naendelea na mambo yangu, lakini cha ajabu kuna wazee wananisumbua ndani humo wawili, yani nashindwa hata nifanye nini.
Mhm. Ndio.
Basi yule mwingine akanambia, da, unaona wale wazee walio kama ni wazee wamekupita, basi wale wakikupita kwa mara nyingine tu lazima ule nyoka afike akugonge.
Mm. Ah.
Nikamwambia kwa hiyo? Wakaniambia tiba yake sisi tumeshindwa.
Mhm.
Basi pale pale mimi nikawa nimekumbuka kwamba nilikuja na ile dawa ya yule bwana ulionipa ya maji ile ukimpulizia ile kama nilimpulizia yule mzee siku ile.
Mm.
Basi mzee nikawa nakitafuta kile kichupa, basi kumbe wakati natoweka pale kwenda nje. Bana huwezi amini kile kichupa kilidondoka mle ndani.
Ah.
Ya, sasa nikawa nafanya kazi ya kutoka nirudi kule ndani kwenda kukichukua kile kichupa.
Okay.
Basi mzee nilipita kwenye ukuta pale. Napita tu kwenye ukuta nafika ndani nakuta wale wazee wamesimama.
Mm.
Wale wazee walishikana mikono kwa pamoja. Basi walikuwa na kidude fulani na chenye kama vile design ya kifimbo, lakini kilikuwa cha kidogo tu kama vile cha chuma hivi. Huko mbele kama vile kina kichwa cha fuvu.
Mm. Ndio.
Walinyoshia kuja kwangu mimi. Basi mzee ulitoka kama vile moshi mweupe hivi kunifuata.
Mm.
Basi nikapotea yale mazingira. Ile narudi kurudi mazingira mengine kwenda kuchukua ile kichupa mzee.
Mm. Mm.
Nakuta kile kichupa pale, kilipo kichupa ndio nyoka naye kafika pale pale.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Sasa nikipata vipi hiki kichupa? Basi nikapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nikafunga ile dawa.
Mm.
Nilipofunga ile dawa nikaiweka chini. Nikaa nimetoweka ile mazingira. Nilipotoweka tu ile mazingira, basi ile dawa iliwaka moto pale pale. Kwa shida kule ndani kuweka nini?
Aha. Ah.
Mwanga. Maana palikuwa ni giza.
Okay.
Basi nikaona wale wazee wanahangaika sasa kuja kuizima ule moto. Lakini wakati wanahangaika kuzima ule moto, na ule nyoka pale alipokuwa amekaa anajikunjua kutoka kwenye kile kinini, kile kichupa kile, kwamba na yeye anatafuta mazingira ya kukimbilia.
Ah. Ndio, ndio. Okay. Ah, sawa.
Basi nikajua kwamba kwamba hili dawa ikiwaka moto, na maana ule moto unapotoka ule moshi wake unakuwa unafanyaje? Unawakera ama bwana anahitaji kuona mwanga.
Okay, okay.
Basi mzee, mimi nilifanya ile zoezi kwa muda mrefu sana kwa najiandaa, lakini wale wazee walipomaliza kuzima ule moto wananifuata tena mimi kuja kunizonga tena kwamba nisiendelee kufanya lile swala.
Wewe. Mm.
Basi mzee nipiga tena hatua paka ya saba, nikafunga funga fundo lingine la dawa, nilipiweka tu chini kutoa mguu wangu pale.
Mm.
Basi ile dawa ililipuka mzee. Kwa hiyo ilibidi na wale wazee waachane tena kuuzima ule moto ule mwingine ambao ulikuwa umeshaanza kupungua kule, waje kuhangaika na huu ulianza kuwaka upya hapa.
Mm. Mm. Ah, okay.
Basi ule moto uliponisaidia kuwaka kwa nguvu, wale wazee wakatokea kuzima, basi yule nyoka alitoka kabisa kwenye kile kichupa pale mzee.
Mm.
Na mimi sikupoteza muda.
Mm.
Nikafika kwenye kile kichupa pale, nikaa nimekichukua, nikaa nimekifungua, chapu maji nikaa nimeweka mdomoni. Basi wale wazee wananifuata tu hivi.
Ndio.
Mzee niliwapulizia yale maji, wale wazee waliganda pale pale.
Ah, okay.
Sasa wakati wanaganda, ule nyoka alitema yale mate.
Alitema mate.
Hebu angalia hapo sasa. Nyoka alipowatema yale mate, tutaa wale wazee pale pale.
Aha. Ah.
Sio kwa wameganda.
Eh.
Wakatoka katika ile hali ya kuganda pale walipokuwa.
Ah, okay.
Wakarudi katika hali zao za kawaida.
Mm.
Basi wazee wale walinifukuza kule ndani mzee. Fukuza sana mpaka nikajifikia sehemu naona nimechoka. Ikabidi nitoke tena mpaka nje.
Mhm.
Toka mpaka nje na wale wazee wenyewe wakanifuata mpaka kule nje.
Mm.
Hawakunichelewesha, wakaninyanyua, wakanirudisha mpaka kule ndani. Ile kufika kule ndani mzee, ile linyoka likaa limesimama sasa mbele yangu, yani vichwa vyote vinaniangalia mimi.
Okay.
Sasa Mungu saidia yale maji, maana sikuwatemea yote yale mzee, bado nilikuwa nayo kiasi yako mdomoni.
Mm. Mm.
Nikaona hii ndo nafasi sasa.
Ndio.
Basi yule nyoka aliposogea tu ile kujiandaa, bwana anajiandaa kutema yale mate, basi mimi nilimpulizia yale maji.
Mm.
Pulizia yale maji, akaenda akamchoma yule nyoka, alichoma vibaya sana yule nyoka mpaka akapotea pale, alipiga mayowe ya hatari akawa amepotea, na wale wazee na pale pale wenyewe wakawa wamepotea yale mazingira.
Mm. Mm.
Basi mimi nikaa nimetoka kule nje.
Mhm.
Nilipofika kule nje, wale wenzangu wakaniambia, vipi umefaulu? Nikamwambia kazi ndogo tu hiyo.
Basi na yule mzee ambaye nilikuwa nakwambia ni mzee mwenzangu, mtani mwenzangu yule.
Mm.
Basi nikafika pale nikamwambia bana, dawa ya hii ipo.
Mm.
Mimi nitawaletea kesho. Maana sumu yake inapanda taratibu.
Mhm.
Mpaka kuja kumalizika kufa nyinyi inaweza ikachukua wiki nzima.
Ndio.
Basi mimi nimeondoka yale mazingira, rudi nyumbani kwangu kule.
Kwako.
Ya.
Sawa.
Nilipofika shida yangu kwenda kuchukua ile dawa niwaletea wazee huku.
Ah.
Nilipofika kule nikakuta wale jamaa wako pale.
Mhm.
Wakaniambia hamna kurudi huko. Nikamwambia jamaa nawapelekea tu dawa. Wakanambia hata askari anapoenda vitani lazima kuna baadhi huwa wanakufa. Kwa hiyo wale waache.
Uache.
Mzee ilinichoma ile, nikajua moja kwa moja wale akishafariki basi itahitajika kwenda kuwachukua na kuwapeleka kuzimu wakatumikie kule. Na nikiangalia hali ya kuzimu ndio nao mimi na watumikia mabwana, alafu waje na watu wengine.
Sawa. Mm.
Yule mmoja akanambia usifikirie sana. Hiki unachokifanya wewe hata kuna wenzako pia wanakifanya.
Usikifikirie sana.
Maana ni cha kawaida tu. Lakini mimi roho yangu ikawa haitaki.
Ndio.
Haitaki kabisa kuhusu wale mabwana pakaja wakati roho. Langu mimi haitaki. Basi nikamwambia yule mmoja.
Mm.
Nikamwambia kati ya wale kuna mtu nipa akanisindikiza. Na ana watu wake. Wataishi vipi?
Mm.
Yule mmoja akaniambia yuko njiani anakuja.
Ndio.
Basi ile bado sijamaliza kumuuliza ile swali, kweli yule mzee alifika pale. Yule mzee alifika kwa kulalamika.
Analalamika.
Kwa nini mimi nimewatelekeza na niliwaahidi nawapatia dawa?
Mhm.
Mimi nikamwambia bana, hilo swali unauliza mimi au unalalamikia mimi, unaweza kulalamikia mabwana hapo. Maana wao ndio wamefanyeje?
Mm.
Wamenizuia mimi nisirudi huko.
Okay.
Basi yule mzee wale mabwana alionyesha ishara kumwambia kwamba aondoke, aende nyumbani kwake.
Mm.
Basi yule mzee aliondoka. Basi mimi nikabaki nisubiri ujumbe wote kutoka kwa wale mabwana watakaonipa ili nijue nafanya nini.
Mm. Ndio.
Basi wakati nimekaa pale, yule bwana mmoja akanambia, umeshinda ule mtihani, na wewe kule sasa hivi wanajua ndo mganga bingwa kuliko waganga wengine.
Sawa. Mm.
Sasa kesho kuna watu watakuja hapa kwako, na ndani ya wale watu wanaokuja yule mmoja tunamhitaji.
Ndio.
Nikamwambia sawa, mimi nitafanya hivyo. Wale bwana wakaondoka.
Ndio.
Basi mimi nikaingia zangu ndani, niendelee na shughuli zangu zingine za kawaida.
Mm.
Ilipofika majira ya jioni, nikaa nimetoka, nimeenda kwenye kijiwe cha kahawa pale.
Kijiwe cha kahawa.
Na kijiwe nilikuwa napenda kwenda mara kwa mara.
Mm.
Basi wakati niko pale, basi nikazikuta zile stori za yule bwana aliyechukua nguvu zake za kiume, baadaye nikamrudishia.
Ah, okay.
Nikazikuta ziko pale.
Mm.
Kuna baadhi ya watu kama vile wananiogopa hivi, hata kunisogelea hawataki, kwa kunena kwamba kile nilichokifanya ni cha noma zaidi.
Walivyokuona. Mm.
Basi mimi nikamwambia jamani, mimi nilikuwa naonesha tu uwezo niliokuwa nao.
Mhm.
Kwani si nimrudishia kile kitu chake yule mzee, kwani shida iko wapi nyingine? Ah, bana we hamna bana.
Mm.
We hata kama ukiwa na mtoto sisi hatuwezi kuja kumtongoza. Nikamwambia ndio hivyo. Mimi ukuta namchezea binti yangu, kama nina binti wewe unafanya kitu kama hicho, basi mimi sitokufanyia chochote kile kibaya.
Mm.
Basi lakini wengine walipenda. Basi kuna siku niko nyumbani pale nimekaa, kuna bwana mmoja alikuja.
Mm.
Yule bwana pale
Ndio.
akafika akanambia, bwana, mimi unaponiona ni mwanamume, lakini ni mwanamume wa mwili tu na umbile unavyoliona hivi,
Mm. Ndio.
lakini kwa sifa nilizozisikia kwa wale mabwana wale walikuwa wakitoa kwamba ulifanya 1 2 3, unaweza ukanisaidia?
Mhm.
Nikamwambia, kwani mzee wewe hapo ulipo upo vipi yani?
Mm.
Yule bwana akaniambia, mimi bana, kiukweli mimi jogoo wangu hapandi mtungi kabisa.
Mhm.
Nikamwambia, basi mzee, mbona hiyo kazi ndogo hiyo, kukusaidia mimi hapa ni kazi ndogo tu.
Mm.
Akaniambia, sasa unaweza ukanisaidia? Nikamwambia basi tumemaliza. Basi kuna dawa nikachukua pale, nikaa nimemtengenezea zingine, nikamkorogea zingine akanywa. Basi nikamwambia tutoke.
Mm.
Tukawa tumetoka. Tukaelekea sehemu moja, kuna kipolipoli pale. Kuna kimti huwa kiko pale.
Ndio.
Nilipofika hapa nikamwambia, sasa unauona huo mti?
Mm.
Umeelekea sehemu gani? Akaniambia, bana, huo mti naona umenyoka kwenda juu. Yaani unaota unanyoka kwenda juu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa. Unaweza kurudi hatua tatu nyuma afu kisha ukakojolea huo mti.
Mm.
Basi yule bwana alipiga hatua tatu nyuma, akaambia kojoa kwenye ule mti pale.
Sawa.
Nikamwambia naomba uende na hizo dawa nilizokupa ukazitumia kwa leo hii, alafu kesho uje unipe majibu.
Okay.
Basi yule bwana akaondoka, akaenda akatengeneza vile ndivyo nimemwambia. Kweli kesho akarudi, akaniambia bwana, kila ambacho ulichoniambia ndio kimekuwa.
Mm.
Nikamwambia basi hiyo ni bahati yako wewe, unaweza ukaendelea na shughuli zingine.
Sawa.
Basi wakati niko nyumbani pale mimi najitafakari ya mambo yangu mengine tu akanipasua kichwa.
Mm.
Bana, yule mzee alirudi.
Alirudi.
Yule mzee alirudi pale nyumbani. Yule ambaye anakaa na vile vimbilikimu vile.
Okay.
Akaniambia bwana, leo mimi nataka nikafanye ile zoezi. Nikamwambia kama umekubaliana na hilo basi subiri, nataka tuje twende wote.
Mm.
Akaniambia hapana, siwezi kwenda na wewe.
Mhm.
Nikamwambia lakini mimi si rafiki yako, sasa hivi nimeshakuwa. Kwa hiyo kile unachokifanya lazima hata na mimi nikione, kwani shida iko wapi?
Mm.
Akaniambia hapana, nikienda na wewe huyu bwana ambaye yuko kiunoni akikuona
Mm.
itakuwa ni hatari sana. Nikamwambia kwani kuna uhatari gani?
Ndio.
Yule bwana akanambia mimi usinione unaona mimi ni mwanadamu kawaida ndio, lakini mimi nishakufa zamani sana na watu huwa wananitafuta wajui nilipo.
Mhm.
Nikamwambia we, kwani wewe unataka kuniambia unafanya kazi kama anayoifanya mimi ya kuzimu? Akanambia hata mimi ni mganga nilichukuliwa na mabwana katika mazingira tata.
Ah. Okay.
Sasa alipozungumza kitu kama kile, nikakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimekaa pale nyumbani na wale bwana alipita wakizungumza shida.
Mm.
Ina maana nikasema ina maana kumbe hii ni mimi naona ni mji lakini tuko Gambosh. Lakini baadaye ile swali lilikuwa kama vile limenitoka hivi.
Okay.
Basi ibidi mimi nimuulize yule bwana. Unaweza kaniambia pale nilipo mimi ni Gambosh au pale ulipo wewe ni Gambosh?
Ndio.
Yule bwana akanambia pale alipo yeye ni Gambosh ndogo,
Mm.
ambayo Gambosh ndogo imechangamana na hiki kimji cha watu wanaoishi watu wa kawaida.
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu ndo maana yeye huwa haonekani mara kwa mara. Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi nilipopata ile jibu nikamwambia unaweza ukaenda.
Mm.
Alafu kisha utakuja uniambie kinachojiri huko ni nini.
Sawa.
Basi yule bwana mimi nimwache akaondoka. Alipoondoka kwenda kwa wale mabwana kule, cha ajabu anafika, alikuta wale mabwana wameshakufa wote.
Mm. Mhm.
Na hakikujulikana nini kimewaua.
Haijajulikana sababu.
Ya. Alirudi kwangu kwa hasira, akijua moja kwa moja mimi ndo nimefanyaje? Nimefanya ile swala.
Sawa.
Akafika akanambia, ina maana mimi kukuzuia tu tayari umeshaondoka kabla yangu mimi. Umeenda kuoa wale mabwana. Nikamwambia hata sijafanya kitu kama hicho.
Ndio.
Nikamwambia ningekuwa nimejigawa nadhani ungeniona, wewe si mganga mzoefu. Na waganga mnajuana, mtu unapozungumza na mwenzako hata mwenzako akiondoka akaacha mwingine hapo unajua kabisa kwamba hapa nazungumza lakini yeye hayupo hapa. Lakini mimi sijafanya hivyo.
Mhm.
Akanambia hapana, umefanya hivyo bana. Nikamwambia mimi sijafanya hivyo mzee. Na mimi nilikuwa napenda sana kuona wale watu umewaachia.
Mm.
Yule mzee alilaumu.
Ah.
Alilaumu sana.
Okay.
Baada ya kulaumu pale nikamwambia mzee, naomba unielewe, mimi sijafanya hivyo. Akanambia wewe ni mzee mwenzangu lakini naona kama vile unanikosea sana. Akanambia hapana.
Mm.
Bana tulienda kulumbana sana yule mzee mwenzangu pale kama ndani ya nusu saa nzima.
Mm.
Muda kidogo bwana walitokea wale mabwana
Mm.
wale kutoka kuzimu pale.
Aha.
Walipofika yule mmoja nilipomwangalia tu nikawa nimeshajua kwamba hawa mabwana ndio wametoka kufanya yale mauaji pale.
Eh.